To all the sexy ladies out there.
Okay, leo ni siku ya Jumatatu ambayo ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Ups and Down. But leo niko na mgeni wetu amekuja kutupa support la vile vile amekuja kutambulisha kitu kingine kabisa. Nadhani wapenzi watazamaji mtakubali na mtakipenda. Mi kwa majina naitwa Little Mami 8, unapenda kuniita hivyo, lakini napenda kumpa nafasi mgeni wangu ajitambulishe mwenyewe. Unaitwa nani?
Yes, naitwa West Rock City.
Okay, West Lock Seat. Anasema anaitwa West Lock Seat, but West Lock Seat nini hasa ambacho kimekufanya wewe huje leo hapa kwenye kipindi chetu cha Ups and Down?
Ya, nimekuja kwenye hichi kipindi kwa sababu ni kipindi cha vijana pia, na mimi ni moja kati ya watu ambao napenda kukaa na vijana karibu.
Okay, kitu kipi kipya ambacho unatuletea sisi vijana na kinatufaa zaidi unachoona?
Yes, kitu kipya ambacho nakileta hapa na project inaitwa Friday Vibe. Friday Vibes ni kipindi ambacho kina vision kubwa sana kwa kijana, ambako kwa kila kijana atakuwa na uwezo wa kuplay part kwenye taifa. Ni ataweza kufanya kazi, mtu kuanzia mtoto wa miaka 7, 11 ataanza kulitumikia taifa katika hiyo miaka. Ndio project yangu ambayo ya Friday Vibes.
Kwa nini vijana tu na sio watu wazima?
Vijana ndo taifa la kesho na vijana ndo taifa la sasa. Watu wazima ambao tayari wamekwisha fanya ya kwao, kwa hiyo inabidi na sisi tuanze kutengeneza vya kwetu na generation yetu itakayokuja. Kwa hiyo ndio maana sijawapa kipaumbele watu wazima. Wale watu wazima tu pia tutawaweka kwa ajili ya kutusapoti vile ambavyo tunavifanya.
Kwa hiyo unataka kusema sisi vijana tutegemee vitu vingi sana kutoka kwako. Okay. Nini faida yake ya Friday Vibe? Yaani nini faida kwa sisi vijana ambao unahisi kitu ambacho umetuletea kitatupa vibe au mafanikio huko mbeleni?
Ya kwanza, Friday Vibe yani ni project ambayo itakuwa kwa kila Mtanzania, ni lazima atafaidika nayo, kwa sababu nataka Friday Vibe nataka kutengeneza cycle, yani ile cycle ya vijana. Kama mkulima atalima, akishalima atauza mazao yake, kama msanii atafanya usanii wake utamlipa. Ndio maana nimesema kuanzia mtoto mwenye miaka 7 hichi kitu kitaanza kumlipa. Friday Vibe. Friday Vibe yani ina wigo mpana kwa ndani, ila imebebwa na neno Friday Vibe, lakini ina vitu vyake ndani ambavyo vimeshiba. Yani ni mfano kama, kwa mfano kama jiwe lile, jiwe la kilo 1 lile la nani, labda unapima kilo 1 lile jiwe, unaona ya la mizani, unaweza ukachukua na jiwe jingine kubwa zaidi lile la mizani, lakini jiwe la mizani likalizidi lile jiwe, lakini limebebwa katika umbo dogo.
La mizani.
Kwa ndo mfano wa Friday Vibe.
Okay, sawa, tumesikia faida zake na pia nini hasa unawashauri au kuwafanya watu waweze kuamini kitu ambacho wewe unataka kukileta kwao wakakipokea zaidi na kukusapoti pia.
Cha msingi wapokee kile ninachokileta na pia wawe tayari kunisaidia mapungufu ambayo yatakuwepo. Wanipokee tu vizuri na wanipe nafasi waone kitu ambacho mimi nataka kukifanya.
Mi naamini kwamba unachotuletea kitakuwa big source na kitafaidisha watu wengi sana. Okay, twende kwenye matangazo, then tutarudi tena.
This goes to all the sexy ladies out there.
It's the kids.